Mtazamaji wa Bongo5, jana baada ya kuzagaa taarifa ambazo si nzuri kwa wapenzi wa burudani, wadau, kutokana na kauli ya ambayo imesambaa ya mkongwe wa muziki Q Chief kwamba ameamua kuacha muziki, na pia nasikia pia kuna tetesi kwamba alikuwa ametishia sijui kujiua. Sasa tukaona kwamba tumtafute huyu mheshimiwa tuzungumze naye kuhusu mawili matatu. Mambo vipi Chira?
Mambo poa, vipi?
Taarifa zimeshtua sana na zinaumiza sana kwa kweli, ingawa wewe ndio muhusika na kufikia uamuzi. Ukisikia msanii anasema anaacha muziki ambao maisha yake yote hapo, kuna kitu kikubwa ndani yake. Nini zaidi bro?
Kuna vitu vingi ambavyo vimepelekea au vimesababisha mimi kuchukua uamuzi huu. Lakini kwanza pia nilifikiria sana kuhusu maisha yangu baada ya muziki. Nilifikiria pia familia yangu, watoto wangu, najua mashabiki wangu ambao siku zote tulikuwa tuna chat Instagram au tulikuwa tuna mingle au walikuwa wananisupport kwa namna moja ama nyingine, watajisikiaje wakipata taarifa hii.
At the address listed. Hanif has denied any connection to the attack and told the BBC he believes his details have been hacked.
Safari yangu ya muziki ni ndefu sana na ilianza na furaha sana.
Amnesty say they've identified a number of those linked to the creation of the malware, but not who's ultimately responsible for using these attacks.
Nimepita madaraja tofauti katika maisha yangu.
They're calling for the Pakistani authorities to investigate.
Maji mengi yamepita chini ya daraja, yamevunja daraja, na huwezi kujenga daraja siku moja.
Many activists here say they feel increasingly vulnerable, both online and offline. Sandile Khumalo, BBC News, Islamabad.
Na maji yenye kasi yanapopita, yanapovunja daraja, ujue yanaangusha miamba.
Stay with us here on BBC World News.
Unaona?
Still to come. Once considered obscene, now a status symbol.
Maisha ni mchezo wa bahati, jitihada na juhudi.
Modigliani's Reclining the Nude sells for $157 million.
Pengine nilipita njia mbaya, kitu ambacho nakubali kwenye maisha yangu. Nilikutana na marafiki wabaya ambao wakupenda labda kuona kesho niko pale. Kwa hiyo
This is my cousin, Sandile.
sumu ilianza polepole mpaka ilipokuwa imekolea, maziwa yakaweza kufanya kazi.
And this is my brother, the guy you always get to. From Yemen. And again, yeah, and again. So when I needed a deposit to buy my own car, I got a loan from not only because I knew I would pay it back in easy monthly installments, but because I knew I would finally be able to pay Sandile back for all those times he was there for me.
Niliweka trust kati yangu na mashabiki wangu, na tulikuwa tuko kwenye the right track, na walinipokea kwa sababu ya burudani ama mziki mzuri ambao nilikuwa nawapa.
If you experience borrow up to 80,000 rand with up to 6 months to pay back. Apply now at
Lakini baadaye hawakupendezewa na Q Chief mwingine wa upande wa pili ambaye ameingia.
Across all platforms, BBC is the place to keep up with Africa. We have over 160 journalists who are
Niliwahi kukaa chini na kujitafuta na kujiuliza, hivi ni kitu gani ambacho kilinisababishia hasa
African content. This is Focus on Africa from BBC World News.
niingie kwenye drugs,
And welcome to Africa Business Report.
nikutana na marafiki wabaya,
Our aim is not only to cover issues in the continent, it's also to bring the world closer to the continent and to forge that connection.
niwe na scandals. Nikagundua kwamba
Live the story with the BBC.
sikuwa na misingi mizuri ya malezi tangu nikiwa mdogo, kwa sababu mama hakuwa pale, baba hakuwa pale. I was raised by uncles, grandma, and later on mamangu mkubwa kunipeleka Botswana.
Welcome back to GMT. Let's bring more now on our top story. Gaza bracing itself for another day of protests.
So alivyofariki, misingi mingi sana ilipotea, kwa sababu kihalali sikupaswa kuwa mwanamuziki.
On the 70th anniversary of the creation of Israel, it's today the Palestinians call the Nakba, the catastrophe.
Kama nisingekuwa mchezaji mpira kama babangu, which was my greatest talent, basi ningekuwa labda doctor, kwa sababu mama yangu alikuwa anafanya kazi medical.
These protests have been going on for 6 weeks. Today and yesterday were the culmination of those protests. As the BBC in Jerusalem yesterday. Let's talk now to Issam Al-Kumawi, who is from BBC Arabic, watching, obviously, events very closely.
I was at faculty of medicine medical. She was a teacher of doctors na alichukua cheti chake Marekani.
I've just been speaking to medical workers in Gaza. They are really worried that they're not going to be able to cope today. What do you think to see in the Well, I think there'll be intention to lower the confrontation, if you like, although many would say that there was no confrontation because there was only one side shooting and the other side not using any kind of weapons.
She always wanted me to be somebody else. She was a born again Christian, alikuwa anasali Assemblies of God. We used to go to church nikiwa mdogo, kwa sababu baba hakuwa pale, alikuwa anacheza mpira na kulikuwa kuna vitu vingi mpaka ikaja ile nyimbo na nini na nini. Kwa hiyo ukiangalia mapito yangu na alama za mapito yangu, unaona kabisa ni mtu ambaye amepitia transition tofauti katika maisha.
But it's true that Hamas has actually spoken about shooting. Well, one of the leaders of Hamas yesterday insinuated that Hamas will discourage people from the area and the cars will be response using live bullets and so forth.
Nilikuwa na hiyo mentality, alafu baadaye nikaifuta wakati nimeingia rasmi kwenye mziki, na nikasema mwanaume anaweza kusimama mwenyewe.
So there might be a tendency to lower the attitude a little bit.
Nilipata baraka ya wazee, nilipata baraka ya media, baraka ya mashabiki,
Today, people will be burying the dead.
na hii nili misuse kutokana na ujana, which I regret until tomorrow.
People died yesterday, hundreds were injured. So I think it will be a day of mourning today.
Lakini sikuwahi kukata tamaa au kuchoka kujipigania au kuipigania nafsi yangu, kwa sababu kuna watu nyuma yangu Waliguswa na walionyesha nia ya kutaka kunipigania.
The Gaza Strip is another point of interest in The White House there this was
Kwa hiyo nimefanya kazi na Ruge Mutahaba, Smooth Vibes, nimefanya kazi naye kwa muda mrefu mpaka hapo alipofikia. Nimefanya kazi na Chief Kiumbe mpaka hapo alipofikia. Nikaja nikafanya kazi tena na Majay na Bakari Sadiki, nikatoka kwa Majay, nikafika mpaka kwa QS Mohonda J. Na that was the time ambao nilikuwa tayari nimeshashuka, lakini hamkuwahi kuchoka kunipigania, whether it's Bongo5, whether it's radio stations, cloud, I mean any radio station out there, kitu chochote ambacho kinahusiana na media ama industry kwa ujumla. Lakini kuna kipindi unakaa unajaribu kuona kwamba kuna watu au kuna kitu kinakudemoralize, kinakuvunja nguvu ya kuendelea. Wewe una nia na nafsi inataka kuendelea, ukijua kabisa umefanya makosa mengi na uko tayari kufanya marekebisho. Kama nyimbo moja inaweza kumpa utajiri mtu, which nimeona kwa Darasa na watu wengine, siwezi kusema ni bahati. It was the right time. Kwa nini mimi niimbe nyimbo 100 au 20 kupata ninacho deserve kukipata, wakati huko mwanzo ilikuwa very hard than now? Nikiwa na uwezo, nikiwa na kila kitu ambacho mwanamuziki anapaswa kuwa nacho. Kila ninapokaa, ninapopita, au simu yangu au maswali ninayokutana nayo ni Q Chief, tatizo liko wapi? Tunafanya vipi? Tunakuamini, umekwama wapi? Wapi tatizo? Imefika mahali hata watoto wangu wananiambia tunasumbuliwa sana shule na walimu, wanafunzi na watu wengine, mpaka wafanyakazi. Unaweza ukaangalia hii saratani imekula kiasi gani, yani mpaka kwenye family. So kuna kipindi unakosa majibu, unasema ni kitu gani ambacho naweza kuwajibu watu? I need peace and I think this is the time to find my peace. Nilipigana nipate, lakini kama nimekosa sipaswi kumlaumu Mwenyezi Mungu kwa makosa yangu au mtu mwingine. And I found many ways to go around to recover. Umeona, ikafika kipindi nikaanza kuingia imani mbaya kabisa.
Ipi?
Sio vitu vya kuzungumza kwa sababu mwanadamu anapofika mwisho wa kufikiri kinachofuata sio kitu kizuri. Kumekuwa kukifichwa fichwa tu, lakini kuna vitu vingi sana, lakini something is holding me back na kuniambia kwamba kuna maisha badala ya muziki. Hold your breath, hold it katika imani yako, kwa sababu muda mwingi nautumia kukaa peke yangu, muda mwingi sana nautumia kukaa peke yangu, muda mwingi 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 sana nautumia kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kuzungumza na nafsi yangu, kukaa peke yangu, kutafakari mapungufu na madhaifu yangu na nini ambacho nimewakosea walimwengu kiasi hiki kikubwa. Sijawahi kupata jibu hata siku moja.
Labda turudi sana nyuma. Unahisi nani mchawi?
Siamini kwenye uchawi.
I mean kwamba si tu uchawi, kwamba nani kwa sababu kama unatoa kazi nzuri, unafanya muziki mzuri, kiuchila ni yule yule, ladha ni ile ya muziki, una kipaji kama ulivyozungumza, kuna watu wanakushika na kurudisha nyuma makusudi kabisa.
Siwezi kuwa na proof over that because sipendi kuhisi, lakini mwanadamu ameumbwa kusahau, kusamehe na kusema asante kwa yote ambayo unakutana nayo. Pengine kuna watu nimewaudhi zaidi kuliko wao wanavyoniudhi mimi. Kila mwanadamu ana nafsi, lakini kikubwa sitaki niwaweke watu sehemu ya matatizo yangu au how I feel na kuamini kwamba wao wamenikwamisha. Hapana, Nitakupa mfano mdogo sana. Wakati Rashid au Chidi Benz anaacha madawa, anarudi, anaacha, anarudi, anapata huruma ya wananchi. Ifika kipindi walikuwa na huruma naye, alafu ikafika kipindi wakaona unafaa makusudi, unajua eh? Wakaamua kuachana naye. Sababu mwanadamu anachoka. Umeona eh? Yeye ana yake, abebe na yako kwa sababu tu ni shabiki. There's no time for that. There's no room for that.
Unahisi watu wamekuchoka?
Naweza nikawa nimejichoka mwenyewe kabla ya kuchoka na mtu, kwa sababu mwisho wa siku kitu kizuri ni kile ambacho kina mafanikio, kitu kizuri ni kile ambacho kina mwisho mzuri. So ni feeling tu ambayo imekuja tu kwamba bana, acha, achana na hivi vitu. Kama kuna kitu kizuri Mungu amekuandalia mbele yako na fungu lako halikuwa huko na riziki yako, basi utaipata sehemu nyingine, na sio lazima ije kubwa. Unajua eh? I've been patient, nimesubiri miaka mingi sana. Tarehe 18 ni birthday yangu May. Nilikaa chini na kujifikiria na took my mind on a trip kwamba all these years I fight for this music and still siwezi kuangalia watoto wangu usoni, naona maumivu na machozi na madeni. Mke wangu ameondoka, unajua mtu ambaye nimeishi naye over 4 years katika maumivu, tumepita situation nyingi kwenye maisha. Wakati nimedrop natoka kwenye drugs, tumeshahama zaidi ya hotel 10, 15, nadaiwa milioni, milioni 2, milioni 3. Nyinyi hamkuwahi kuyajua kuyasikia, kwa sababu mimi niliishi na watu vizuri, sikuwa na mtu wa kujikweza, na niliposhuka nilijishusha. Nilimwambia rudi nyumbani, kuna sehemu nyingine tunadhalilika. Akasema no, mimi nimempenda Abu, sio Q Chief. I believe in you. Ni kipindi tu cha mapito kinaisha. Nimepoteza mtu ambaye alikuwa ananipa faraja ya maneno, kwa sababu tu there is no airtime, there is no progress, na hakuna tumaini. Hakuna mtu anaweza kukaa muda mrefu kiasi hicho. Hakuna mtoto wa kike anaweza kusubiri kiasi hicho. So me, I don't blame her, but she has to go and find life. This is what I told her. Kuna watu kule ambao watakufanya utoke hatua uliokuwepo na mimi ufike. It's too sad kukubaliana na hali, lakini how many things am I gonna lose just because of this music, just because of the destiny that I have made to choose?
So mke wako wewe ndio umemruhusu aondoke, yeye ameamua kuondoka kutokana na hali ngumu ya maisha.
Mama ameshindwa kustahimili joto, maji mengi yamepita chini ya daraja, na kwa jinsi ninavyomheshimu na pale ambapo amenitoa na kusimama, she is one great woman ambaye alikosa tu content, unaelewa eh? Na trust me, kama mimi siwezi kustahimili na kuresist, na leo nasema bana, mimi naacha mziki rasmi, then why not her saying kwamba bana Abu, you find your own way to do this, kwa sababu mimi pia nimeshindwa, unaelewa eh? So dakika moja. Tunaendelea kuanzia pale.
Tunaendelea. Bila shaka kama hivyo familia imeshasambaratika, haya mambo yako sawa, shuleni kama unavyosema watoto, wasanii, tuseme wasanii, mashabiki wako wanaumia, we mwenyewe una mzigo mkubwa sana umeubeba ambao kama unavyozungumza mwenyewe ni vigumu sana kuweza kuendelea kuhandle kwa situation hiyo, ni bora ujivue huko. Jana umetangaza hakuna mtu yoyote amekupigia simu, sasa wasanii wenzako ambao just kama bana bro, not sio hivi bana.
Mimi kwanza niseme kitu kimoja, napenda ambavyo mimi napenda nione wenzangu wanafanikiwa. Nina huo moyo kwa watu ambao wananijua, nina hiyo spirit ya kuona kijana mwenzangu anaimba anafanikiwa, kwa sababu tangu zamani mimi naamini kabisa Kwa hiyo naionaga safari yake ya maumivu ya mwanzo mpaka anapokusudia, na naiona ile faraja na furaha kwamba tumetoka. Huwa na rewind. Trust me. Game ilipofika na walipoifikisha, hainihitaji hata mimi tena. It is possible. This case has made revolution. Na mwanajeshi mzuri atastaafu kwa heshima, au player mzuri kama Iniesta atastaafu kwa heshima, kwa sababu kama ni heshima umeitafuta umeikosa, then kitu kingine unachokitafuta ni nini? Unahitaji kuwa karibu na Mungu tu. Imani yangu iko kwenye kipimo, afu kuna mahali nahisi na kwenda. Kwa hiyo ni vizuri nikiona wao wanafanya vizuri, and in my heart I will always support because I've supported them and I've inspired them.
Lakini Diamond alitangaza atakuchukua utafanya naye kazi. Liliishia wapi ile?
Sasa Diamond is an organization na ana uongozi wake, na alisema kwa sababu anatambua thamani yangu na anajua uwezo wangu na ana mapenzi na ni role model wake, yes, anavyosema, kama mimi nilivyokuwa shabiki yake. Lakini haipaswi kwamba mimi bana, no, it's not a pride, it's who I am. This is who I am. I'm too real, too original.
Unadhani management yake ndio haijampa support kwenye ile alilokaamua au ambalo ulikuwa unafikiria labda anaweza kalifanya juu yako wewe?
Sikuwahi kuwaza kama wangenifikiria tena. Kwa hiyo sikurudisha mawazo yangu kwenye management au kwa Diamond tena. Ilinibidi ni focus na nini ambacho nitakiwa kufanya. Diamond aliniita chini na QS na alitaka kusupport kwamba bwana kiongozi, kuna jinsi ya kumsukuma huyu. Unaweza ukatumia nguvu nyingi kwenye nchi, lakini sisi tumeishika. Tunajua jinsi gani tunazungumza na watu. Tunachoweza kukifanya hapa sisi, unaweza uka blend up two things, WCB na wewe, lakini mimi nikawa mbali, lakini kuna watendaji kwa kina Tale au kina nani kina nani ambao Tale ndo alikuja na hiyo program kwamba QS awekeze wao wapush. Gari mbovu ambayo haina service inahitaji starter tu. You don't need to do too many things. Wao waliliona hilo. So sikuwahi kufikiria tena kurudisha akili yangu kwamba tuliwahi kuzungumza kufanya nini vitu vingine. Kwa hiyo nisimtwishe mzigo kwa sababu yeye pia na yake na safari yake na kuna watu wengi WCB. Lakini Q Chief is Q Chief. Nimefanya maamuzi magumu. Sio rahisi kuacha nyumba ulioizoea na kuhamia nyumba nyingine na kujiona yule yule tena.
Sasa nikirudi tu hapo hapo kwenye hiyo issue ya program ambayo ilianzishwa na sasa na Tale, ukasema ilikwamia wapi? Ni QS alikwamisha wewe ama wapi kulikwamia?
Nahisi QS hakurudi tena. Na muda alipofikia, wewe ndio unabidi sana wewe una uwezo wa kumpigia na kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Kwa sababu hawakuwa wanazungumzia investment ya milioni 10, walikuwa wanazungumzia investment ya milioni 180. Kwa maana Mondi alikuwa anajua exactly what he was gonna do na timu nzima. Umeona? Lakini tulivyokaa kwenye meza, unajua watu wawili ambao wana kipato wakikutana, yani always kuna changamoto mbili tatu ambazo zinaendelea ambazo wewe unaweza kama mtu mzima ukaziangalia hivyo ukajua hapa tatizo nimeshalijua. Umeona? Labda QS alihisi kwamba mimi labda nitachukuliwa upande wa pili, lakini lengo langu mimi kumwambia twende ni kwamba simu hakupigiwa yeye, nilipigiwa mimi, lakini nikamwambia twende. Na wakati tunakaa kwenye kikao nilisema huyu ni mtu ambaye wakati watoto wamenikataa, yeye aliamini katika imani yangu na akatamani kuwekeza.
Huo ndo ulipigiwa simu. Ilikuwa ni nani alikupigia?
Diamond mwenyewe.
Mwambia bana njoo tuzungumze kuhusu muziki wako.
Tuzungumze mambo mengi bro, njoo ofisini au uko wapi nije. Na nakumbuka ilikuwa usiku karibu saa 7 saa 8. So kama ningekuwa na nia mbaya ya kutrip, ina maana nisingemkutanisha Tukakaa watu watatu na kuzungumza, because najua mtu anayeweka lazima apate. Unaona? So sometimes me being straight is also a problem and me being not straight is also a problem. So you don't know which is which. But at the end of the day, nimebeba lawama nyingi sana mabegani mwangu, na imefika kipindi sasa nizitue na huu mzigo mkubwa kichwani niutue. Yeah.
Ikitokea tena sasa as umetangaza umeacha muziki, lakini Diamond akasema mimi nakuhitaji, uko tayari?
There must be a big reason to return. Moyo wangu umeingia kama kiza hivi. Trust me. And moyo wangu umeingia kama baridi fulani kwamba sometimes you need to let it go. I respect what he said. I respect his feelings over my music. That is enough. Neno tu la ziada kwake kwamba namwamini kuliko mtu yoyote. Because that's how I used to be. I had the spirit of winning, not losing.
Tukiangalia sasa, maana tumeshazungumza familia imesambaratika, ni sasa hivi unaishije sasa? As bila shaka una kitu fulani ndani yako, unaishije sasa maisha yako yalivyo? Kwa sababu unajua mtu ambao hauko sawa kisaikolojia pia, bila shaka hata maisha yako yakoje sasa hivi? Maana hali tunaona kwamba kama ni muziki, kwa sababu ndio kipato chako hicho, Watanzania ndio wanategemea wakuwezeshe wewe, kwa sababu kazi unayofanya ni kubwa, lakini hamna sasa hivi impact. Unaishije maisha yako?
By the grace of God. By the grace of God. Short as that.
Unahisi unahitaji si huruma, lakini labda unahitaji wananchi wa kusapoti kwenye namna yoyote sasa kuanza kama ni unataka umeachia kwenye muziki sasa kwenye biashara nini nini, kwa sababu mwisho wa siku unaweza pia ukafanya ukatoka kwenye muziki ukafanya biashara ya muziki kwa namna yoyote. Unahitaji msaada wote kutoka kwa muda wote, pesa nini.
Naamini atatokea muungwana ambaye amesikia na kuguswa, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo tuna huruma juu ya wenyewe kwa wenyewe. Kuna vitu vingi vya kufanya. Alafu pia kuna mwanga. Mimi huwa najiamini, najichukulia kama as a morning sun, mtoto wa asubuhi ambaye ana baraka. Alafu mimi mama yangu aliniomba kwa mujibu wa bibi yangu, yaani sikupaswa kuja. Yaani ilikuwa ile mzee anajaribu, hii mama imekwenda kama miaka 7, 8, 10 kwenye ndoa hamna kitu. Mwenyezi Mungu namuomba. So I'm very special to my family, and that's the important thing that I need. I just need my family to be there for me, my kids. Najua kuwa karibu, kosa muda mwingi wa kukaa na watoto wangu wako mbali mbali. Najua now I'll get time to go to visit them at school. Now I'll get time kuangalia madaftari shule imeenda vipi, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nalipa hizo ada za shule vile vile, nikisaidiwa sometime na mama zao na lakini tunakwenda kwa so hata kama sikuwa na shows nyingi, but I used to survive and get moja mbili kuweka hapa pale na sawa. Sijui nitapata wapi tena, but I know Mwenyezi Mungu ana nia nzuri na mimi. Yes.
Tumezungumza vingi lakini mimi nataka nirudi pale pale awali kidogo. Kuna mashabiki, kuna media, kuna wadau wa muziki. Kati ya hivi vitu vitatu pamoja na wewe mwenyewe, hivi kitu cha nne, mashabiki, muziki. Nikizungumzia muziki nazungumza Nikizungumza mapromota nini nini, nikizungumzia media nazungumzia media ambazo zinasupport muziki. Nikizungumzia wadau ni wale ambao wana invest kwa wasanii, na nikizungumzia binafsi nafsi yako, nani ambaye unaweza hapo ukasema ukamnyoshia kidole kwamba huyu ana mchango wa kunifelisha mimi?
I'll put a blame on myself. No one among those.
Unajua sitaki nitolee mfano wasanii wengine. Nikimzungumzia Diamond ni msanii sawa, binafsi kama, lakini pia ukizungumzia Diamond na team, Diamond akifanya kitu labda amefanya labda kitu cha ovyo, ni binadamu pia, ana ubinadamu wake ule. Kwa hiyo vitu vya ovyo kufanywa na binadamu vitu vya kawaida, lakini kuna watu ambao wako karibu yake bana, ili alibeba mimi nitalibeba hivi, nitalibeba hivi, nitalibeba hivi, kwa sababu hakuna ambayo iko perfect. Ingawa pia kulikosea, lakini kuna watu ambao labda wamekosea zaidi na ambao labda moja kwa moja nafsi zao unaziona kabisa hawa ndio watu ambao wananifunga mimi, wamefanya kila kitu kisiende mbele. Ndio hicho ambacho namaanisha. Tunajua wewe mwenyewe pia kuna namna fulani nafsi inarudi nyuma, hapa basi hata mtu akitokea unaona ndio wale wale hao.
Ndio maana mimi nimesema ili mimi niwe na amani ninapokwenda, ni lazima nisamee, nisamehewe, niseme asante na nishukuru kwa yote. Hakuna hata mtu mmoja anaweza kuweka blame on you. Watu wakikuchafua sana, huwezi kutakata kwa sabuni. Quran peke yake ndio inaweza kuondoa kila uchafu kwenye mwili. Ndio maana nikwambia imani yangu inanituma kwenda upande wa pili. Usiogope tattoos zangu, usiogope, haya ni mapito na sehemu ya maisha yangu. Kwa Mungu kinachoangaliwa ni hesabu, lakini kila mtu kama anataka kujiangalia personal na kumwangalia mwenzake kwamba huyu hapaswi kuingia au kuwa sehemu hii au kwenye imani tofauti, you are wrong, you are becoming God, which for me I don't praise God people, I praise one God that we all praise. Kwa hiyo ifike mahali nikianza kunyoshea kwamba huyu aliweka ugumu, huyu aliweka kisasi hiki, huyu aliweka kisasi hivi, visasi vitakuwa visasi katika vizazi vyangu na vizazi vingine na generation na watu ambao nimewa inspire na mashabiki pia utawajengea chuki na hawa watu. So it's better to stay neutral.
So unawaambia nini sawa Tanzania kwa ujumla? By the way, umesema unarudi sasa hivi unamwabudu Mungu wako. Sasa hivi unarudi moja kwa moja sasa, ile unaingia direct sasa kwenye dini moja kwa moja kama tulivyomuona Saigon, au utakuwa kwenye dini lakini au unaenda kufanya nini sasa?
Wataniona kwa matendo, sio kwa maneno, kwa sababu mtu mwema hajitakasi mwenyewe, na mtu aliopitia mengi anahitaji tu reconciliation. Umeona, that's all you need. Kwa hiyo neno langu kwa Watanzania ni kwamba nashukuru kwa kila hatua tangu na mwanzo mpaka sasa, pokuwa unanipigania mazingira magumu, vitu vingi sana nimefanya kwa udhi na kwa kukosea kibinadamu, lakini Mungu amenipa sababu nyingine ya kufanya vitu vingine katika mtazamo na maono mengine. Sijui wanalichukuliaje na kulipokeaje, lakini najua ni zito, na hata familia yangu kama inaangalia sasa hivi najua watakuwa kwenye maswali mengi, simu nyingi, na sio kila mtu anachukulia poa. Kuna wengine wanachukulia sio poa. Yeah.
Pole sana bro, sio habari njema kabisa kwa watu wa Bongo5 ambao daily wamekuwa wakifuatilia kusupport muziki wako. The way ni kwa sababu ni habari na imetoka na ndio hivyo, hakuna jinsi, lakini tunaomba tujifikirie mara mbili mara mbili kwa namna moja au nyingine, uendelee kutoa burudani bana. Chila huwezi ukaondoka kama unavyozungumza tu hivi.
Kubwa nilichokiona kingine ni kwamba huwezi tu kuwaacha watu hivi hivi. Ngoma yangu mpya inaitwa Saratani. Saratani nadhani watu wanajua maana yake, kitu ambacho kinakula ndani kwa ndani.
Huu ni wimbo wa mwisho ambao mimi na release. Utakuwa wimbo wa mwisho. Watu wajaribu kutofautisha kiki na maisha halisi ya mtu. Kiki ni ile ambayo umenunua magari, umefanya nini, una post nini nini. Alafu maisha ya mtu ni haya ambayo anakuambia kutoka moyoni. Kwa hiyo this will be the last song, Saratani. Will be the last song ambayo wimbo umeshakamilika. Nilikuwa na kikao na Ruge na wadau wengine. Sijawaambia dhamira yangu, lakini nadhani the first interview will be the first exclusive interview. Na najua hiyo ndio siku mimi nalia na Watanzania sasa kwa machozi na hisani kabisa kwamba this is what I meant when I said I'm going. It's not a kick.
Ukifanya vizuri wimbo ukifanya vizuri.
It will still be the last song. Hata usipofanya vizuri.
Blue naye kuna ulikuwa ni wimbo gani? Hakusema ni wa mwisho, lakini alisema nilikuwa najaribu mara ya mwisho, kwamba na yeye pia alihisi kuna namna fulani labda nakosea, lakini ni ngoma ambayo ilimrudisha na sasa hivi tunaona iko still, maisha yameenda. Pia huenda pia kuna namna fulani umepitia, lakini isiyo kama wa mwisho, lakini ndio ikawa kama ikakuhitaji ufanye zaidi.
I don't know. I don't know. No. Trust me. Yasin. No. No. It's enough. Maumivu yamekula sana sehemu kubwa ya